Let heaven fill your mind.
Hallelujah. Praise Jesus. Karibuni tena sana. We thank God. Today is on Thursday. We have Revelation Thursday. Na mimi naamini ya kwamba mahali tumefika tayari umebarikiwa kwa utukufu wa Kristo. So tunamshukuru Bwana, tuko na namba zetu mahala pale 0711 9076 76. Tuko live kwa All Time TV KE na pia kwenye my Facebook page Revivalista Betty, na pia ninaamini pia tuko live kwenye YouTube same name Revivalista Betty. Endelea kushare na kufuatilia kwa sababu tuko na mtumishi wa Bwana mahala hapa. Ako na neno, atapata nafasi ya kujitambulisha yeye ni nani, ametoka wapi na kile Bwana amemtuma nayo. Naamini ya kwamba atakuwa baraka, and then after that atapata nafasi ya kuomba pamoja nasi. So welcome so much, man of God.
Amen. Amen.
Glad to see you. Karibu sana kwenye All Time TV.
Thank you. Amen.
Tunashukuru Bwana kwa sababu ya mafuta na neema iko juu yako.
Amen.
So karibu sana, kamera yako ndio ile pale, upate nafasi ya kusalimia watu.
Asante. Yes.
Kuna watu wakujui your ministry, and then tutaingia kwa ile topic Mungu amekupatia.
Asante. Asante.
Yeah.
Basi watazamaji wetu wa All Time TV nawakaribisha katika kipindi chetu cha siku ya leo ili tubarikiwe pamoja. Majina yangu naitwa Apostle Martin Muli. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu na kanisa la God's Kingdom Seekers. Tuko mahali panaitwa Mole maili 7. Hapo ndipo Mungu ametuweka pale ili tuweze kumtumikia Mungu. Basi nakukaribisha sana siku ya leo ili tuweze kubarikiwa, na ninaamini kana kwamba Mungu ataenda kutenda makuu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Endelea kututazama na pia kutusaidia katika kushare ili tuweze kufikia watu wengi ambao wanataka kusaidika kupitia TV yetu ya All Time TV. Mungu akubariki sana. God bless you so much. Thank you. Karibu sana.
Amen. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amen.
So ninaamini ya kwamba tutaombea watu after hii because tunajua shida zishangi.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Hata Yesu akiombea watu aliwaacha wengine tu akiwa hapa wagonjwa, but kazi ya Bwana itafanyika.
Ni kweli. Ni kweli.
So ni neno gani Roho Mtakatifu amekutuma nayo? Ndio tuingie na ma scripture and then naamini ya kwamba tutabarikiwa.
Yes. Amen. Nataka tuongee how we can live a peaceful life, ama jinsi ya kuishi maisha yenye amani.
Wow.
Na tutasoma katika kitabu cha John ama Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 14 mstari wa 27. Maandiko inasema, tutasomewa na sister yetu katika kitabu cha John chapter 14 27.
Okay. Okay.
Unaweza ukatusomea.
Inasema hivi: Amani na waachieni, amani yangu nawapa.
Yes.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenyu, wala msiwe na uoga.
Amen.
Thank you.
Nataka tuombe.
Yeah.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii umetupatia Bwana kuwa katika madhabahu haya ya All Time TV ili Bwana kuzungumza na mioyo ya watu wako. Bwana, tunakuomba neema na rehema zako. Bwana, nena nami na wewe Bwana utakaponena nami, nami tanena watu wako wanaotufuatilia. Mtakatifu ketie juu, bariki neno lako Mfalme, na ni kwa jina la Yesu Baba tumeomba na kushukuru.
Amen.
Ukisoma na Kiingereza pia inasema peace I live with you, my peace I give to you, not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Nataka ninene kwa mtu ambaye anatutazama. Kila mtu anahitaji amani, na watu wengi wanakimbilia katika sehemu tofauti ili kutafuta amani. Kuna mtu ambaye saa hii anaweza kuwa kona mali lakini hana amani. Kuna mtu saa hii anaweza kuwa hata ameoa jana lakini leo ameamka akiwa hana amani. Kuna mtu ambaye ako na biashara mzuri sana lakini hana amani. Yaani amani ambayo nataka kuongelelea si amani ambayo inaletwa na vitu za ulimwengu. It is the perfect peace from God. Praise the name of the living God. Maana kuna mtu ambaye hata anapotoka hapa aseme naenda kule kwa waganga, huyo mtu anaenda huko kutafuta amani. Aidha kuna kitu kinamsumbua katika mawazo yake. Kuna vitu ambazo zimekuwa haziingiani katika maisha yake. Amani ambayo unahitaji si amani ambayo unaweza pewa na mwanadamu. Unaweza kuwa na marafiki, lakini marafiki wasikupatia amani. Unaweza kuwa umezaliwa katika familia ambayo ni sawa, iko na utajiri wake, lakini hiyo familia ikose kukupatia amani.
Sister Betty, nikwambie kana kwamba watu wengi, nimekutana watu wengi ambao wanakimbia hata kwangu, wananiambia, "Pastor, kule tumetoka kwa sababu hakuna amani."
Yes. Yes.
Na wanapokuja katika kwa mtumishi wa Mungu ama kwa kanisa, wanasema, "Pastor, tumekuja ili nipate amani." Do you know that hao watu watakuja niwaombee na niongee na wao, lakini ile amani ambayo anaweza pata kwangu sio ile amani ambayo Yesu anaweza wapea, kwa sababu mtu anasema kule nimekwazwa, kule nimefanywa, ni sawa, nitakuombea upate amani, but the perfect peace inatoka kwa Yesu Kristo.
Yes, hallelujah. Yeah. Mm. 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 Yes.
Ndio maana Yesu hapa hapo umetusomea inasema, "Amani na waachieni, amani yangu nawapa."
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani amani hii niwapavyo mimi si kama vile ulimwengu unapowapea amani.
Mm.
Ni sawa, ulimwengu huo unapeana amani, lakini amani ambayo Yesu anapeana ni amani tofauti na amani ya ulimwengu.
Mm-hmm. That is really right.
Bwana asifiwe sana.
Unajua hata juzi nimeona, sio kama follow your story.
Yeah. Yes.
Kuna mwanaume aliandika barua after aliandika akijua watu watapata, na akasema kwa nini amejiua pamoja na mtoto na bibi.
Yes. Yeah. Na mtoto.
Na nikasikia vibaya sana kwa sababu angepata mtu wa kumuongelesha.
Exactly.
And at least amwambie, by the way, kitu tunafanya it is permanent, hakuna kureverse.
Aha.
Na hata kama ni shida ya ndoa watu wanaongea, kama ni shida na pesa, but nimeona watu wengi ni kama wamefika mahali ya kwamba watu wamechoka.
Yeah. Ni kweli. Yes. Aha.
So mtu akifanya tu kitu kidogo hivi tayari ashaamua venye atafanya.
Ameamua. Yes.
Ama watu wakikuja wakawatumisha, wanakuja kama mambo imeharibika, mambo iko mbaya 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 mbaya, unless Mungu akusaidie na kupatie kibali.
Ni kweli.
Yes.
Peace, watu wengi wanapotazamia na wanapotafuta vile ambavyo wanaweza pata amani. Nataka niseme kana kwamba peace, it is not the absence of obstacles.
Yes, thank you.
It is not the absence of battles and circumstances.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It is the presence of God in that obstacle.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna kale kauwepo ka Mungu kana kuanga wakati ambapo yes, uko katika vita, uko katika tatizo fulani, lakini kuna kaamani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Unaweza kuwa saa hii hauna pesa, lakini unasikia kuna kaamani ambako uko nako ka tomorrow.
Mm. Yes.
Yaani unaamini kana kwamba kesho, ninaamini kana kwamba kesho, hata kama leo siko sawa, kesho najua mambo yangu itakuwa mazuri.
Mm.
So watu wengi wanaposikia kana kwamba mtu amekosa amani, anakosa amani kwa sababu anaona kukosa amani ni kukosa vita, si kukosa vita. Wakati ambapo uko katika hizo vita, kuna amani huwa Yesu anapeana.
Yes, yes.
Na watu wengi hapo umesema kama huyu ambaye alikunywa dawa na akaua kila mtoto wake na mke wake. I think huenda ikawa alikuwa anatafuta tu bado amani, nikae peke yangu.
Yes, yes, yes. Mm, mm, mm.
Okay? Kuna mtu atajitenga, hata wengine wametoka katika ndoa.
Yes.
Mtu alikuwa kwa ndoa kwa miaka 2, 3, 5, hata mwingine amefikisha hata 20 years in the marriage.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu aelewe kana kwamba life ni process and life is spiritual. By the way, life is spiritual. Kama katika ulimwengu wa roho ndoa yako itakuwa sawa, hata ulimwengu wa mwili itakuwa sawa.
Yes.
Even the wealth, it is a spiritual.
Mm.
You cannot be blessed beyond the capacity of your spirit.
Hallelujah.
First of all, ni lazima kwanza anga yako iwe imebarikiwa.
Mm.
Anga yako lazima iwe na kitu.
Mm.
Ndio niendeshe gari hapa duniani. Lazima kwanza kwa anga niendeshe gari.
Mm.
So watu wanakosa kuelewa na kwamba first before ushughulikie ulimwengu huu wa mwili, shughulikia kwa anga.
Mm.
Ukikosa amani kwa anga, hata kwa dunia hii utakosa amani.
Yes.
So huyu mtu anapo separate anasema mimi nimechokeshwa na kukaa katika marriage, nimechokeshwa kukaa, hata mwingine anaacha kazi, anajitenga akitafuta amani.
Yes, yes, yes.
Nataka niongee na mtazamaji nikwambie kana kwamba kujitenga sio kutafuta amani. Unaweza ukajitenga na uwe na stress zaidi ya vile ambavyo ulikuwa.
Mm-hmm.
The Bible says that peace that I give to you, hallelujah. The peace I leave with you, my peace I give to you, I do not give to you as the world gives.
Mm.
Hallelujah. Amani nawapa, na ile amani nawapa sio vile ulimwengu wapeavyo.
Yes, yes.
Amen. So peace is one of the greatest gift from God.
Yes.
When you read the book of Galatians chapter 5 verse 22, you will see the peace there.
Mm-hmm.
Because the fruits of the Holy Spirit, it is love, joy, and the peace.
Mm-hmm. Yes.
So peace, it is the gift. Amen. So when you lack the gift of the Holy Spirit, kuna kitu utakosa katika maisha yako.
Mm-hmm.
The Holy Spirit yeye ndiye anatudrive.
Yes, yes, yes.
Yeah?
Unapokuwa na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anatudirect, yeye ndiye anatupeleka mahali ambapo yeye mwenyewe anataka.
Mm.
One, lazima tumpatie nafasi yeye mwenyewe atuelekeze.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ili tunda la amani likae ndani yangu, ni lazima naye Roho wa Mungu awe mwingi ndani yangu.
Mm. Mm.
So akikosa nafasi ndani yangu, basi amani itaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
So I want to tell you how to live a peaceful life. And number one, how to live a peaceful life is one, it is to put God first.
Yes. Mm. Thank you.
To put God first.
Mm.
The life that is centered on God produces peace.
Mm.
Maisha ambayo iko na Mungu, iko na Mungu ndani ama katikati, huwa iko na amani. Ndoa ambayo iko na Mungu ndani huwa iko na amani.
Mm. Mm.
Biashara, wengi wameweka biashara na wengine wako mahali ambapo wameweka biashara, kuna wengine ambao hawataki biashara zao zikiendelea. So kuna mtu ambaye atakushikia anga, kwa sababu kushika anga, atazuia anga yako aseme huyu hataendelea kuliko mimi. Na unapata huyo mtu atakushughulikia, aende kwa waganga, afanye vile vitu atafanya takataka, amuke usiku, akuja hapo afanye vitu zake, na wewe kwa sababu umelala magugu inapandwa.
Mm.
So ukiamka asubuhi uende kwa kazi, wale watu wanakuja hapo ni watu wa kuomba change peke yake. Hakuna mtu wa kununua. Ni nisaidie na change, nisaidie na change. Siku mzima hujauza.
Na hii kitu ya kusaidiana na change kulingana na wewe na hiyo.
Wacha nikwambie my Sister Betty, kwa sababu tunasema kana kwamba kila kitu ni ulimwengu wa roho, the spirit.
Yes. Yes.
Kuna watu wanatumika na shetani kwa hali ya juu sana.
Of course, of course.
Na nowadays vile ambavyo tunainua ibada ya Mungu, hivyo ndivyo kuzimu wanainua system yao.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hivyo tunapelekana.
Mm.
So the moment tutarelax na wao wataenda juu yetu.
Mm.
So lazima tufanye bidii sana tuende juu yao kuhusu kumwabudu Mungu na kutafuta Mungu.
Yes. Mm. Mm.
So mtu anaweza tumika na huwa wanatumika.
Yes.
Mimi nasemanga na kwamba hata mtu kukuomba change, change tu peke yake nisaidie na change.
Mm.
Kuna mtu anaweza kushikia anga kwa sababu ya kukuomba change. Last Sunday but one nilikuwa na watu hapa kanisani nikiwaombea about the businesses.
Mm.
Na wengi walikuwa wanalia, pastor akiniambia, pastor tumekuwa, pastor nilisaidia mtu na pesa hakunirudishia.
Mm.
Pastor huyo mtu sasa ananiongelesha vibaya.
Mm.
Pastor nilisaidia mtu na change, kutoka hiyo siku pastor biashara yangu imeenda. It is real. Shetani anafanya kazi. Na unajua shetani anapofanya mambo yake yeye apigagi kelele.
Mm.
Apigagi kelele ati oh nimekuja kuwashika anga. Anatumia ule wa karibu.
Yes.
Biblia inasema kwamba Matthew chapter 10 verse 36 inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani kwao.
Yes.
A person who is close to you, he or she can be your enemy.
Yes.
So anaweza tumika tu atumike tu akuja kuomba hiyo change na akushikia anga, biashara yako haiendi. Kwa hivyo ni spiritual, ni kweli. Kwa hivyo hiyo mimi nasemanga na kwamba hata kama wewe utapeana change, it is good to have the spirit of discernment. Ujue huyu mtu hata salamu peke yake, salamu tu peke yake. Kuna mtu anaweza kukusalimia tu maisha yako imesambaratika.
Yeah.
Kuna mtu anaweza kuambia Sister Betty you are very smart.
Mm.
Hivyo tu ukikuja kesho nakwambia umeparara.
Mm.
Because it is spiritual.
Hapo unajua lazima tuingie kwa ground na tuongee ukweli. I don't know why people always want shortcut blessings.
Yes.
Unajua shortcut blessings zimefanya watu waende mahali pabaya.
Very true, very true.
Watu wataki kulimia uokovu wao na ifanyie kazi, ndio hata kitu ifanyike, wewe umeweka Mungu mbele.
Yes, wokovu, yeah. Exactly.
Mtu akijaribu kufanya vituko zake anakuta wewe ile moto umebeba.
Ehe. Ni kweli.
They are wasting their time.
Aha.
Na Mungu atusaidie sana kwa hii generation because everything has a price.
Very true. Ni kweli.
Wale wako kwa ufalme wa giza, it's like seem they are paying a higher price than we are.
They are paying.
Na Mungu atusaidie.
Unajua, nilikuwa nikiambia watu nikiwaambia kana kwamba those people ambao wako katika ulimwengu wa giza, wao wanatoa kitu inaitwa dhabihu, sacrifice.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua tumemnyima Mungu.
Mm.
Kuna tofauti kidogo ya sadaka na dhabihu, na sadaka ni kwa hiari, but dhabihu ni kitu na kugharimu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
So those people ama these people ambao wanafanya katika ulimwengu wa giza wanatumia sana dhabihu, yani wanajisacrifice, wana sacrifice their time, they sacrifice their wealth, wakushikia anga, wakuzuilie.
Mm. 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 Yes. Yes.
Sasa wale ambao tuko kwa Yesu Kristo tumezoea Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua tumezoea Mungu kwa nini? Tumezoea Mungu kwa sababu wani hatumuoni, tunaona mtu aliye kwa madhabahu.
Mm. Mm.
Sasa tunaenda na line ya ule ni mtu.
Mm.
It's like ni kama tunasaidia pastor.
Yes.
Tunasahau kujua kana kwamba huyu ni mtu wa Mungu ambaye amewakilisha mbingu.
Mm. Mm. Mm.
Na yule Mungu ambaye tunahitaji tumuone katika maisha yetu, tunamuona katika kupitia huyu mtu, kwa sababu huyu mtu wa Mungu ndiye ana download kutoka mbinguni.
Yes. Yes. Aki Mungu atusaidie, Pastor. Unajua sometimes ni spirit inaingianga mtu.
Yes, ni kweli.
Sidhani kama watu wanaifanyanga kutaka. Because wewe unaona mtu, una imagine ni mtu, but at the end of the day this man carries power.
Yes, exactly.
He carries a certain grace. May God help us.
Amen. Amen. Mungu atusaidie.
Yeah.
Now, let's go back to mahali ambapo tulikuwa. Tumesema kana kwamba first of all, if you want to live a peaceful life, put God first.
Putting God first, yeah. Mm. Yes.
Na utakapomweka Mungu wa kwanza kwa chochote ambacho utaanzisha, utakuwa na amani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama utaweka marafiki, umetangulisha kila ambacho uko nacho, either ni pesa uko nayo, ni sawa, pesa itakupatia amani, lakini amani ambayo itakupatia sio amani Yesu anasema.
Yes.
Anasema, I will give you a perfect peace.
Mm.
There is a peace and a perfect peace.
Mm.
And what we need at the church and the children of God, it is the perfect peace. Praise the Lord.
Amen.
So ndio tuweze kuishi maisha yenye amani, mweke Mungu wa kwanza. Hallelujah. Number 2, na ukisoma hapo katika kitabu cha Isaiah kabla tuende number 2, Isaiah 26 3.
Mm-hmm. Isaiah 26:3.
Isaiah 26:3.
Hallelujah.
Yeah.
Isaiah 26:3, watazamaji twende hapo na Biblia zetu, Mungu atatusaidia. Inasema ya kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu kwa kuwa anakutumaini.
Ah. Umesikia?
Yes.
Utamlinda yeye ambaye anakutumainia.
Mm. Yes, yes.
Hapo kwa kutumainia, watu wengi hawamtumainii Mungu, lakini anasema utamlinda yeye akutumainiaye na kumbariki na amani.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So hii amani inatoka kwa Mungu. Kwa yule ambaye atakayeweka imani yake kwako, utampatia amani.
Mm. Mm.
Wale ambao mnatufuatilia kwa Hot Time TV, ninakutangazia amani hii iwe sehemu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Manake what we need, it is peace from God. Hallelujah.
Amen.
Number 2, how to live a peaceful life. Number 2, pray about everything.
Mm-hmm.
Omba kwa kila jambo. Hallelujah. Omba kwa kila jambo. Unajua kuna watu ambao wakati ambapo wameingia katika shida, my sister, badala waombe, mtu anasema better nikalale.
Mm. Mm.
Nasikia kichwa imebeba sana, nasikia sina mood, better niende nikalale. Sasa huyo mtu badala achukue muda wa kuomba, yeye anaenda analala.
Mm.
Yeah? Na wakati ambapo unaenda kulala ndio mawazo mengi nakuja.
Mm.
Kwa sababu sasa hujaomba.
Mm.
Okay? So hapo ndipo Biblia inatuambia kana kwamba hatupaswi kuworry. Don't worry about anything. Yeah? Mweke Mungu. When you read the book of Philippians chapter 4 verse 6.
Mm-hmm.
Yeah? Pray, omba kwa kila jambo. Usiwe na mawazo ama usishughulike na mambo ambayo inakusumbua katika akili yako. Just pray. Omba tu, mwambie Mungu, Jehova, hili jambo limenifikisha hapa na mimi sioni kana kwamba vile naona sioni kana kwamba nitafaulu peke yangu.
Mm.
So Jehova, nimekupatia nafasi hii. Hii biashara vile ambavyo nimeng'ang'ana kutoka Januari, hakuna kitu ambacho ninapata hapa. So hivyo Mungu, nimekupatia nafasi ya kwanza kwenye hii biashara. So hapo ndipo nasema kana kwamba you have to pray for everything instead of worrying. Bring your concern to God in prayer.
Mm.
Yeah? Badala ya kuwa na wasiwasi na kujiuliza maswali mingi, mwambie Mungu, wewe ndio nataka. That is one way to have peace. That is one way to live a peaceful life. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So number 3, how to live a peaceful life. Number 3, learn to forgive. People, they don't want to forgive.
Mm.
My sister, kuna watu ambao wamebeba wengine.
Mm.
Na mimi huwa naambia mtu kana kwamba huwezi ukabeba Mungu na ubebe watu. Watu watakuchokesha. You know, Yesu anasema kana kwamba njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Okay? Na halafu kuwapumzisha, anasema basi anasema jitwikeni mzigo wangu. Yaani umetolewa mzigo, alafu unapewa mzigo. Unanielewa? Anakutoa mzigo na anakupatia mzigo. Lakini ule mzigo wake anasema wake ni mwepesi. Sasa ule mzigo ambao ulikuwa umebebeshwa ni mzito, lakini huwa Yesu ni mwepesi. So kuna watu katika mioyo yao walikosewa na wataki kusamea hata waleo.
Mm.
Huyo mtu anaweza kuwa alikosewa miaka karibu 5 iko hapo nyuma, na hata waleo huyo mtu amebeba mtu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ha? So unforgiveness huwa ina create bitterness.
Mm-hmm. Yes.
Ukikosa kusamehe ni machungu inakuja ndani ya moyo wako. Na ndio maana unaona kuna watu pressure imeamka, sukari ndio hiyo, mwingine ako na vidonda, akienda hospitali anaambiwa ako na vidonda huku kwa tumbo. Hizi vidonda zimetoka wapi? Huwezi niambia ni za chakula. Tunakula chakula. Hizi vidonda, kuna vidonda wewe mwenyewe umejitafutia. Kwa sababu wakati ambapo nitakuwa nikiona Sister Betty na alinikosea, ninasikia kitu. Kwa hivyo nasikia ni kama tumbo imekatika. Why? Kwa sababu hutaki kusamehe. So Yesu anatuomba tusamehe. So forgiveness huwa inaleta amani. Wakati ambapo utakaa chini na mtu ambaye tuliwahi kosania, na kwa sababu kukosana ni kawaida, it is part of life.
Yes.
Ya, watu wanakosana mpaka na sister zao. Lakini sasa msikosane mkose kuwa na karumu ya kusameana.
Yes.
Okay? So unapata huyu mtu hataki kusamehe, anakuambia nimekusamehe lakini sitakawahi sahau.
Yes.
Ni sawa, kusahau ni ngumu, lakini sasa hiyo kitu umekitoa moyoni. Hallelujah.
Yes.
Because kusamehe ama to forgive, it is one way to live a peaceful life. Praise the Lord.
Yes.
So, and forgiveness releases the burden. Inaondoa ule mzigo ndani ya moyo. Kuna watu ambao wananifuatilia na anasema, man of God, ni kweli hiyo kitu umeongea ni kweli, mimi nimeshindwa na kuachilia, nimeshindwa na kusamehe. Nataka nikutie nguvu na nikwambie, my sister, my brother, samehe kwa sababu kuna amani unahitaji moyoni mwako.
Hata kuna scripture inasema, Matthew 18, 15 to 17 inasema, if your brother sins, go and show him his fault in private.
Yes. Yes. Hallelujah.
If he listens to you, you have won your brother.
Thank you.
But if he does not listen to you, take one or two or more with you, that by the mouth of two or three witnesses, every fact may be confirmed.
Exactly.
If he refuses to listen to them, tell it to the church. And if he refuses to listen to the church, let him be to you as a Gentile and a tax collector.
Oh my God. Thank you. So unaona hapo ni kutia bidii. Ukiongea na yeye awe aweza akakusikia, basi tafuta watu wengine wakuongeleshe, msameane.
Yeah.
Na kama itasindikana, enda kwa watumishi wa Mungu. Na ikisindikana hapo sasa sijui itakuwaje hapo mbele.
Yeah.
Lakini ile point ni make sure mumesameana.
Yeah.
Tunahitaji amani. Wacha nikwambie kitu moja, tukiendelea my sister. Katika nchi yetu ya Kenya, na mimi si mwanasiasa, lakini upenda kusikiliza.
Yes. Yeah.
And we are in this country. Na mimi ni voter.
Yes.
Okay? Nchi yetu inaweza ikaingia katika shimo kwa sababu ya kutosameana.
Yes. Yeah.
Kwa sababu yule atarushia mwingine, yule arushie mwingine. Na unapata mimi kuna wakati ambao nilikuwa nawaza kama mtu ikisema kama hao viongozi wetu wanaweza kuja pamoja ni sawa, hakuna yule ambaye tunaweza sema ni perfect. Na kama yule ambaye si perfect tunaweza msupport tuseme okay, wacha tumsaidie kwa muda wake uishe, then from there tutaona vile ambavyo itakuwa. Tukuje sisi wote. Wakati tutakaa sisi pamoja tutakuja na idea moja. Ukifanya hii brother haitakuwa mzuri. Ukifanya hii sister haitakuwa mzuri. So unapata sisi tunamcontrol kidogo.
Yes.
Lakini wakati ambapo tutakuwa tukirushiana kwa sababu either tuliumizwa, sikuwekwa mahali position ambayo nilikuwa nimeahidiwa, nchi yetu itakuwa itaenda mahali pabaya. Na sisi kama wale ambao tunaishi katika nchi yetu tutaumia. Kwa sababu maisha ama gharama ya maisha ikienda juu, sasa ina affect kila mtu.
It is very true and most people feel like disappointed.
Ha? Yes.
Unajua hiyo kiti ya kuongoza ikwangi rahisi.
Exactly.
Unajua naweza sema naweza niende hapo inishinde.
Ni kweli.
Inataka certain grace.
Yeah.
Na pia unaweza kuta mtu ameingia kama tayari kilikuwa kimeharibika.
Ni kweli. Ni kweli, yeah. Umeingia hapo ikiwa haiko sawa. Yeah, true.
So ukijaribu kutengeneza unaona kime, but mi naona of course bitterness in this nation, Mungu atusaidie sana because we cannot move if the wounds are still fresh.
Yes. Yeah.
Na wenye wameweka hizo wounds hawataki pia kuadmit waseme we are sorry.
Very true. Exactly. That's it now. Very true.
So the men of God also needs to come in and say something.
Yeah. Ni kweli kabisa. Hapo umeongea ni kweli.
Yeah. Mm.
Na unajua the word nimekusamehe. Sijui inakuanga inatoka mbali wapi.
Mm-hmm. Mm.
Kutoka kwa kinywa cha mtu sijui kwa nini inakuanga ngumu. Nimekusamehe. Yeah, nimekusamehe.
It must be genuine.
Ish, inapaswa.
It must be genuine.
Na hapo sasa tunasema ya kwamba ili tuweze kuishi kwa amani ni lazima tusamehe.
Mm. Mm. Mm.
Msamaha lazima utangulie.
Yes.
Amen. Number 4, it is good to avoid unnecessary conflict. Hii tunasema kuepuka migogoro. Migogoro, tunasema migogoro ni nini? Kuna migogoro ambao unakuanga kugombana gombana na tuvitu ambazo hata tungine si twa level yako.
Yes. Mm.
Yeah? Una nionyeshe marafiki zako Betty, nikuambie mahali unaelekea.
Mm. Mm.
Unionyeshe tu, uniambie hawa ndio marafiki zangu. Nitakwambia my sister unaenda mbali ama my sister unapotea.
Yes.
Okay? Na kwa hivyo kuna vitu twingine kama mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye anajua Yesu Kristo, haupasi kujipata huko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna tumigogoro twingine ambazo si twa kiwango chako, yeah?
Mm-hmm. Yes.
You have to use wisdom.
Mm-hmm.
Saa hii upate wazimu na nikupate pale nje ama unipate na hii suti yangu, tukirushiana hapo mchanga na wazimu.
Yes. Mm. Mm.
Yeye amevaa kitambara, mimi nimevaa suti. Na akinirushia mchanga na mimi namrushia mchanga. Sisi wote ni wazimu ama si wazimu?
Nyinyi wote ni wazimu.
Sisi wote ni wazimu.
Yes.
Hautasema huyu ni pastor ako na suti. Sisi wote ni wazimu. Kwa sababu nimeingia katika mgogoro ambako si ka level.
Mm. Yes.
Na kwa hivyo kuna watu ambao badala wajitenge waseme okay, ni sawa, huyu mtu kuna kile ambacho anataka tu argue, lakini mimi sitaki kwa arguments.
Yes. Mm. Yes.
Yeah, I want to live my life.
Yes.
Okay, so it is good to choose wisdom over arguments whenever possible.
Yes. Mm.
Hallelujah.
Mm-hmm.
And I give you an example? This man called Abraham and his brother Lot.
Yes.
Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Abraham, nataka nikubariki tu, lakini lazima utengane na Lot.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Kwa sababu gani? Wachana sasa na Abraham na Lot, wafanyikazi wao walikuwa wanagombana.
Mm.
Na Abrahamu alitumia wisdom. Hii tunasema ni divine wisdom, eh?
Yes.
Alitumia akamwambia, brother, hakuna haja tugombane.
Mm.
Tumetoka pamoja, wewe ni rafiki yangu, hata nikitajirika hata wewe umetajirika.
Mm.
By the way, umetajirika kupitia my grace because ulikuwa na wewe kule.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo ndio tusije tukafika mahali tugombane, tuwe sasa hatuwezi tukaongeleshana.
Mm. Mm.
Wewe jitafutie mahali ambapo unaweza enda, na ninakupatia nafasi kwanza ya kuchagua.
Mm.
Ya, akachagua upande wa Sodom. Bila sema kwamba katika Sodom before kule ndani ndio kulikuwa kubaba, lakini the upper mwanzo mwanzo kulikuwa greenish like the Garden of Eden ilikuwa greenish.
Mm. Yes.
So akaona hii greenish iko hivyo throughout, ajui kule ndani kubaya.
Mm.
So ile kitu ambacho Abrahamu alikuwa anafanya ni kuavoid arguments between me and my brother, between our watendakazi wetu ambao wanagombana.
Mm. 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 Mm.
So hapo ndipo tunasema kana kwamba epuka vitu zingine with a wisdom. Mimi napo kukuondokea, sitakuondokea kwa sababu nimekuchukia, na sikuondokei kwa sababu niko na uoga.
Yes, yes. Mm.
Kuna kamsemo ya Waswahili wanasema kana kwa usione simba amenyeshewa udhanie ni paka. I think ni kamsemo tu. Uone Apostle Martin amenyamaza udhanie amekuogopa. Ni wisdom nimetumia kwa sababu sasa tukianza kugombana, that is not my level.
Yes, yes. Yes, yes, yes.
Yeah?
Mm.
So na ninataka niwe na amani.
Mm.
Kwa hivyo kwa sababu bado nasukumia mambo na maneno ambayo haiko, mimi nataka amani, nitajiondoa na si kuogopa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Amen. The wisdom nimetumia.
Mm.
So wale ambao mnanifuatilia, kuna tu vitu ambazo unapaswa kuondokea ili uwe na amani. We need peace. Yesu anasema kana kwamba amani yangu nawaachieni na amani yangu nawapa, na sio kama ile ipeanao na ulimwengu.
Mm. Mm.
Nawapatia amani yangu mwenyewe, the perfect peace.
Yes.
Praise the Lord. Ninawaombea kwa jina la Yesu. Napotamka, Bwana awapatie amani katika jina la Yesu.
Mm.
Kuna mtu aidha mlikosana na yeye, kuna mtu bado anakufuatilia kwa maneno, usimfuatishe maneno. Achia Mungu. Mpatie Mungu nafasi, mwambie Bwana, mimi sioni kana kwamba nitapigana. Kinywa changu ni cha kutafuta Mungu. Kinywa changu ni cha kumwabudu Bwana. Mimi moyo wangu ni moyo wa kupeana ibada iliyo nzuri mbele za Mungu. Mwachie Mungu, ondokea ili uwe na amani. Amen.
Na Mungu atusaidie sana.
Yes.
Apostle, hata tusalimie watu ambao wanatufuatilia online, wasiseme ya kwamba wanatutazama na we don't want to acknowledge their presence.
Asante, asante, karibu. Yes. Thank you. Very true, very true, my sister.
So tutawasalimia hata kwa in case uko nao pia kwa page yao utasema hello, but let me wacha niwasalimie pia wasalimie, and then it's a very good topic, how to live a peaceful life.
Yes. Amen. Yes. Aha.
And if you're not living a peaceful life, kumalizia kwako kunaweza kuwa vibaya, but because hiyo ndio Roho Mtakatifu anataka tusikie. We believe and trust by the time we are done, mtu atatoka na amani ya Kristo.
Very true.
Sawa sawa. So tukienda kwenye page yangu Revivalist Betty, tuko na watu hapo. Feni Otieno, Minister Michael Excellent, tuko na Beatrice Kamau, Melody Bianca, Mercy Nduta, Minister Dennis Macharia, Livingstone Oteki, Evangelist Joseph Dorcas, Esther Wanjiru Njoroge, Aaron Mbithi, Fasila Barasa, Rispa Rispa, Esther Kinuthia Mbithe, Kelvin Favored, Susan Wamboi, wote wanafuatilia. Na pia we do still have people who are commenting on the show. Aaron Mbithi anasema kweli kwa Yesu kuna amani. Minister Macharia, amen. Beatrice Kamau, hallelujah.
Vivian Waruguru, good morning Hazina Show, na tunashukuru Bwana kwa wote. Rispa anasema hi Pulse, please please, akiwoye nimefika mwisho, ako hapo and surely I am on my knees. So kuna mtu pia hapo ana comment na tunashukuru ya kwamba Bwana atapata nafasi ya kumsaidia.
Amen.
Fasila Barasa ako hapo pia anasema thanks Minister Betty, na ninaamini ya kwamba kuna watu pia wako kwenye All Time, alafu ndo tuende kwa page yako kama kuna watu naona wamesalimiana hapo, naamini ya kwamba tutabarikiwa. So we are talking about how to live a peaceful life. Nataka kuingia kwenye All Time TV tu kidogo hapo. Kuna watu pia wako hapo wanasalimia mtumishi wa Bwana na wanabarikiwa for the glory of God. So wacha tuingie kwenye All Time TV. God bless everybody that is following, na ninaamini ya kwamba mahali tumefika, wale ambao hawana amani itabidi sasa Bwana azidi kushuka katika maisha yenyu, awape amani because it is only God. Kali Lea anasema Mungu nisaidie kusameheana. Pretty girl, very powerful word. Humble Shadrach, amen. Masi Betty Kilonzo, amen. Aaron Mbithi, amen. Naamini hao ni washirika.
Ni washirika wote hao.
Unajua ni vizuri tuone ni akina nani wanakufuata, because at the end of the day lazima tuseme na niko na washirika mahala hapa ambao wanafuatilia.
Very good. Yeah.
Mbarikiwe sana for supporting the man of God. Imefunguka vizuri, wacha nisome wote wasiseme ya kwamba hatukuwataja. So Susan Wamboi, Kali Simon, Brenton Kingsley, Julimu Wanje, Sabina Mwanzia, Esther Mweshie, Aaron Mbithi, Wang'ombe Maina, Evangelist Joseph Dorcas, Mercy Betty Kilonzo, Gitau Tash, Grace Runji, Minister Dennis, Stella Kilonzo, Mercy Nduta, Kali Lea, Melody Bianca, Beatrice Kamau, Esther Musiune, Minister Michael, Naomi Martin, Pastor Riziki Favor, Felistas Mium Titus, Pastor James Ndohio. Na watu wamecomment sana. Kalim Lea anasema Mungu nisaidie kusameheana. God is going to help you. Amen. I need this peace. Aaron Mbithi, karibu sana. So powerful man of God, bless you. Naomi Martin, amen. Perfect peace comes from God. Brenton Kingsley tuned in and being blessed. Tuko na watu wengi sana wanafuatilia. We might not read all of them, but we can confirm that ako na washirika ambao ni waaminifu. Sijui kama kuna yeyote amekuongelesha hapo.
Okay, thank you so much, my followers. God bless you, my friends.
Yes.
Thank you so much for commenting and liking. Keep on sharing the name of Jesus, because sharing is one of way to spread this gospel.
Yes.
Let me recognize one of my sons and friends. We have ni kama hao tu umetaja hapo tu. My daughter Carly, God bless you.
Yes.
Brighton, Mungu akubariki sana. Now Martin, God bless you. Stella Close, God bless you. Carly Lee, God bless you. Aaron Bithi, Mungu akubariki sana. Pred Girl, God bless Abuman. Mercy, Kilonzo, Aaron, God bless you. Mumekuwa baraka sana. Ni wengi sana ambao wanafuatilia na tunashukuru Mungu kwa sababu mnazidi kushare ili tupate amani. Thank you so much. Karibuni sana.
So I think we will continue that topic for the glory of God.
Yes.
Mtume anapoendelea kuongea, alafu tukikaribia kumalizia, of course we're going to pray with people.
Yeah.
The message is of the season because mahali tumefika sasa, many people are discouraged.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna wenye wako, unajua dhambi pia inafanya akili isifanye, because tayari shetani amekamata hiyo akili and is taking full advantage of the person that is sinning.
Ni kweli. Very true. Very true.
So pia kwa YouTube tuko hapo, Revivalist Betty for the glory of God.
Very true. Amen.
Karibu sana mtume.
Thank you so much. Bwana abariki sana, tuendelee na kumalizia na tutabarikiwa. Now, we are talking about how to live a peaceful life. Number 5, nataka tuingie katika number 5 kwa jina la Yesu. Number 5, how to live a peaceful life. It is good to guard your thoughts. Kuna kitu ambacho umetaja hapo Sister Betty, kana kwamba akili zetu zinashikwa. Na hapo ni kweli. Vita mingi ambazo tuko nazo nowadays ziko katika akili. Na shetani kila ambacho anafanya ni kucheza na akili za wanadamu na kucheza na akili za watumishi. Amen. Gospel hii ambayo unaona tuna preach, wengi tulianza vizuri. Lakini unapata mtu pale anapoendelea na kuja tu anageuza the right doctrine.
Yes.
Anaingia katika doctrine nyingine. Nasikia zile vitu ambazo huyu mtu anaongea ni sawa kwa Biblia, lakini uelewi ni nini anasema, ni kupotosha.
Yes.
Kwa sababu akili yake ikishikwa mateka, shetani ataweka ujanja wake. Na akiweka ujanja wake, basi the gospel haitakuwa ile gospel. Yeah, it's like itakuwa diluted. So Ninaposema kana kwamba because we need to live and we want to live a peaceful life, it is good to guard your thoughts.
Yes.
Akili yako. Kuna mahali Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Maana hapo ndipo kunatoka chemichemi. Do you know that the peace begins in mind?
Yes.
Peace begins in mind. Unasikia mtu akisema kana kwamba mimi sina amani, nasikia hiyo kichwa ni mzito.
Mm.
Kichwa iko mzito kwa nini? Kwa sababu hana amani. Lakini ingekuwa ako na amani, kichwa haiwezi kuwa mzito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aha. So it is good to fill your thought with the truth. To fill your thought with the truth.
Yes.
Huh? Now the truth, one way to fill your thoughts with the truth, it is this truth about the word of God.
Yes, yes, yes.
Ni lazima akili yako ijae neno.
Mm.
Ni lazima. Amen.
Mm-hmm.
So it is good to guard your thoughts.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana hiyo vita ndio mingi sana katika mawazo yetu.
Mm-hmm.
Ya, mtu anaweza fanya chochote tu. Anaweza amua chochote afanye tu. At least akili yake itulie. Kuna mtu mmoja ambaye Sister Best, hapo miaka iko hapo nyumaye. Nilimuulizanga, bani umepotelea wapi?
Mm.
Akaniambia pastor, nilipotea, mimi nilichoka na hii maisha, na mimi pastor hata nikaenda nikachukua kanusu. Kanusu unajua ni nini sasa? Utu tu vitu watu wanakunywa huku sijui tu kapombe, si ni pombe. Akachukua kanusu ati atulize mawazo. Sasa pombe inakutuliza mawazo aje?
Haiwezi.
Huyo mtu sasa ametoka katika laini ya Mungu.
Yes.
Amekosa kuelewa kana kwamba the truth through the word of God ikija kwa akili yake ako na tomorrow.
Mm.
Yeah? Ni sawa saa hii hauna kitu, but you have faith.
Mm.
Because Mungu wako kesho anaweza akafanya maajabu.
Mm.
So huyu mtu maana amefika level ya kujua kana kwamba mimi nimefika mwisho. Sasa anatoka kwa laini ya Mungu, anaenda kwa laini ya ulimwengu, unaona?
Mm. Mm.
Sasa ukienda kwa ulimwengu, shetani anakuweka wazo, enda ukunywe pombe ndio tuliza mawazo.
Mm.
Acha nikwambie wale ambao mnatufuatilia, mawazo haiwezi katulizwa na vitu kama hizo.
Mm.
Inatulizwa na Yesu Kristo.
Amen.
Amani, the perfect peace comes from God.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Mtu alikuwa mzuri lakini amebadilika kwa sababu ya mambo ambayo anapitia. Ninakuombea kwa jina la Yesu, mawazo yako ijae Mungu.
Mm.
Hallelujah. Mawazo yako ijae Mungu, upate amani.
Yes.
Hata ukilala angalau ulale uote ndoto mzuri. Si kila wakati kuota tu ukikimbizwa.
Na nimekuja kuona kuna ndoto watu wasipokuwa makini, ndoto zinafanya fanya mtu pia ingie kwa kaburi.
Exactly.
The book of Romans 12:2 inasema, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the Romans chapter 12 verses 2.
Yes. Ehe. Ehe. Romans chapter 12 verse 2. Ehe, twende.
Yes, yes, that you may discern what is the will of God. Unajua mara mingi kuna watu wanasemanga hii mawazo yetu inachafuliwa na mambo mengi.
Exactly.
Kuna mambo sahi iko kwenye mitandao, unaweza ona uangalie, ikuwe ni umefungulia shetani mlango.
Yes. Kabisa.
Kuna mambo mengi ambayo tukikubaliana, because kitu unaangalia ndio inaingia kwenye mind.
Thank you. Ni kweli.
Ukienda kulala inaingia kwenye spirit yako.
Inaingia kwenye spirit.
So kitambo hiyo kitu itolewe, wewe mwenyewe hujajiombea, hujasoma neno, you create an evil altar, wacha tuseme hivyo, ya kuleta bad dreams, nightmares.
Yeah. Ni kweli. Aha.
Hata kuna watu walalangi usiku unfortunately, because their spirit has already been defiled.
Very true. Very true.
Hata mtu akisema damu ya Yesu, but yeye mwenyewe hajakubaliana kujitenga na vitu anaona, it cannot work.
Ni kweli. Very true. Very true.
Or what do you think?
You know, the dream ama ndoto ni mzuri na ndoto ni mbaya.
Mm. Mm. Yes.
Okay? Na mimi huwa naambia mtu usiombe maombi ya kusema nisitaki kuota. We omba uote. Unajua kuna ndoto mtu anaotanga akiwa aidha amefanyiwa kitu fulani, anashtuka anasema mimi sitaki ndoto tena Jehova, mimi nataka nilale usingizi kama wa mtoto, kama mtoto mdogo.
Mm.
Unajua kuna aina tatu za ndoto, eh?
Yes, yes.
Ya, na ndoto ni mlango wa aidha Mungu apitie ama shetani.
Mm, yes. Mm. Yeah.
Haya, kuna ndoto ya kiungu, kuna ndoto ya kishetani na kuna ile tunaitanga mind dream.
Mm. Mm. Yes.
Mind dreams ile mambo umeshinda tu ukifanya fanya, unaweza enda kuona ni kama mtoto tu ameshinda shuleni, anacheka usiku venye amekuwa akicheka.
The whole day. Mm. Mm. Yes.
Okay?
Mm.
Nataka ujue kana kwamba wakati unaenda kulala my sister Betty, spirit yako hailalangi na haipaswi kulala.
Mm. Mm. Yes.
Okay?
Yeah.
Manake spirit yako ndiye inapingana na ndiye ule the original man.
Mm. Yes.
Okay?
Mm.
So unapolala mwili ndio unalala, spirit inatoka.
Mm. Yes.
Unaota ukiwa nyumbani, Shago primary, roho ya kukurudisha nyuma.
Mm. Yes, yes.
Unaota ukiwa mahali ambapo utaota ukiwa, lakini mwili iko Nairobi.
Mm. Mm.
Lakini uko wapi nyumbani? Umeota ukikimbizwa, Unaamuka ukiwa umechoka.
Mm.
So ukirudi hiyo spirit wakati ambapo imetoka, Sister Betty, huwa inarudi masaa yake ya kurudi kwa mwili.
Mm. Mm. Yes.
Na hii spirit ikitoka lazima itoke ikiwa na security.
Mm. Yes.
Malaika lazima waandamane na hii spirit, ndio kule itaenda kupingana, iwe na escort.
Mm. Mm. Yes.
Yeah?
Mm.
Irudi tena masaa yake.
Mm.
Wakati unasikianga mtu alilala hakuamka, kwa nini? Mwili na bakingi pale kwa kitanda, spirit imeenda imehijackiwa.
Mm. Yes.
Spiritual ikihijackiwa huko itarudi.
Mm.
Sasa mwili, mtu ameamka asubuhi lakini hawezi akaamka, maana spirit haiko, ni mwili.
Mm.
Ni kama tu wakati ambapo tunaenda kuzika mtu.
Mm. Mm.
Tunapoenda kuzika mtu hatuzikangi spirit, tunazika mwili.
Mm. Yes.
Lakini wale ambao watumishi wa Mungu tunajua mambo ya kiroho kabisa, huwa tunasema hata spirit tunaiweka hapa.
Mm. Mm.
No? Kuna ile sehemu ya kiungu, kuna ile premature death, mtu anakufa na unapata ile spirit na baki kitesa watu.
Mm. Yes, yes. Yeah. Mm.
Okay?
Mm.
Sasa hii roho lazima tuinyamazishe, ndio hii roho isibaki ikitesa watu.
Mm.
Na tukikosa kuinyamazisha watu watasumbuka na watasema fulani tulimzika lakini anatukujianga.
Especially watu wa familia, those people who are close and did not understand ya kwamba this was not a godly death.
Watu wa familia. Yeah. Yes. Death.
The devil was responsible.
Exactly.
Especially kama tumejiconnect na watu tunapenda na tujaelewa kwamba if somebody is dead, wacha yeye aende.
Yeah.
Sisi tuko hai, tuendelee kupigana vita mpaka tufike mahali Kristo yuko.
Tuendelee. Exactly. Na hii tunasemanga enda tu tuambie huyu mtu bye bye.
Yes, yes. Mm.
You do you know it is the spiritual. Ni spiritual.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Tunaenda hata kuvia huo mwili.
Mm.
Tunamwambia bye bye, nimekurelease.
Mm.
Hiyo word peke yake and the spirit umemrelease.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hakuna mahali ambapo tuko na connection na waliokufa.
Mm.
Angojee siku ya mwisho watu waache. Tukae na amani hii Kenya. Hii Kenya tunataka kuishi na amani. So tutatafuta amani.
Yes, yes, yes.
So nasema it is good to guard our thoughts.
Wow. Mm. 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 Mm.
Yes, tulinde mioyo yetu na sorry, akili zetu.
Mm. Mm. Yes.
Akili zikijaa hatutakuwa na amani.
Yes.
So we need peace in our minds.
Mm. Mm.
Amen. So Mungu akitusaidia hiyo ya ndoto tutakuja kuichambua zaidi na tutafsirie wale ambao Mungu atatusaidia tuwatafsirie.
Yes. Yes.
Nataka tuende tukimalizia tu kwa jina la Yesu.
Yeah. Yes.
Number 7, it is good to walk in love.
Mm. Mm-hmm.
Number 6, sorry, it is good to walk in love.
Mm.
Watu hawana upendo siku hizi.
Mm.
Upendo wa kweli umepungua, sister.
Mm.
Inaweza kuambia nakupenda, lakini simaanishi kutoka from the bottom of my heart.
Mm.
Ni hapa juu tu nimekupakapaka mafuta na kupenda, lakini kwangu wewe ni shetani.
Mm.
Yaani kuna ule upendo wa kweli kutoka moyoni. Na maana utapenda mwenzako, hakuna siku utakuwa na amani.
Yes.
Saa amani imepotelea hapo kwa sababu watu hawataki kupenda wengine.
Mm.
Mtu anasema mimi fulani alinifanyia, mimi sitaki mambo yake, mimi hata nikimwona nasikianga.
Mm.
Hata mtu unaweza muona kwa barabara tu, mkikuja kukutana yeye kwa sababu umpendi, unaingia vichochoro.
Yes. Mm.
Beto katokelezee na huko nyuma ya nyumba, msikutane. Na huyo mtu hakuna kitu amefanya.
Mm.
Ni vile sasa moyo wako hauna upendo.
Yes.
Amen. So if you want to walk, to live a peaceful life, live ama walk in love.
Mm.
Love promotes unity.
Yes.
Even in our families. Love promotes unity. We need unity in our families. Lakini sasa that unity about tunahitaji, kama hakuna upendo, huo umoja huwezi ukaonekana.
Mm.
Wale watu ambao walikuwa wanajenga mnara walijenga kwa sababu one, walikuwa na upendo na walikuwa na kitu inaitwa one language and one vision and they worked together.
Mm. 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 Mm.
That's why walisema tujijenge. The problem ya hawa watu walijenga kitu nje ya Mungu.
Yeah. Yes.
By the way, wangejenga ndani ya Mungu. Ingekuwa ni Mungu amewaruhusu.
Tower Babel. Mm.
Hata sasa tungekuwa tunapitia hapo tukienda mbinguni. I think mnara ingekuwa hapa Nairobi. Kila mtu angekuwa town anataka kuingia mnara aende akaone Mungu. Na sasa sisi watumishi wa Mungu hatungekuwa na kazi.
Yes, that is true.
Manake sasa utaniletea mahitaji na unajua mnara iko hapa tawe ya kwenda mbinguni.
Ah, nakimbia direct.
Mungu ni mwema, afadhali huyo Mungu aliusambaratisha. Ndio tuitwe watumishi wa Mungu.
But sijaifikiria hivyo. But yeah, that is true.
Yeah.
Yeah. Na imagine wangefika. They were very united.
Wangefika.
Mungu akaona hawa watu they are so committed.
Hawa watu
Ikabidi sasa malugha zi.
zikorogwe.
Yes, yes, yes.
Mkamba akatokelezea hapo, Jaluo akaingilia hapo, Kikuyu ndio huyu hapa, Masai akisema hilo suba hata sijui amesema nini.
Mm. Yes. Mm.
Yeah? So love.
Yeah.
Yeah? If you need love in our country, ama we need unity in our country, ni lazima tu apply love.
Mm. Mm. Mm.
Tupendane.
Mm.
Kanisa ya leo, kwa nini shetani anapata nafasi mpaka yatupiga as with the body of Christ?
Mm. Mm.
Kwa Sababu love hakuna.
Mm.
Unakaa na sister fulani, brother fulani, ambaye geukia rafiki yako mpatie high five na kwambia beta weke mikono kwa mfuko.
Mm. Mungu atusaidie.
Maana hutaki kumuona ni adui yako.
Mm. Mm.
Upendo uko wapi?
Mm.
Na by the way, si ati hatuhubiriwi, tunahubiriwa. Every Sunday man of God akisimama kwa madhabahu anasema kanisa tupendane.
Mm.
Kanisa samehe. Kanisa love. Ndio hii kanisa tuwe na umoja.
Mm.
Na tukiwa na umoja tutashinda shetani.
Mm.
Unapata sisi hata watumishi wa Mungu hatupendani. May the Lord God help us.
Mm.
Huyu pastor hapendi huyu, huyu mwingine anaombea yule mwingine aanguke, huyu mwingine anaombea yule mwingine. Yaani huwezi furahia kama ile kazi ambayo baba amefanya hapa. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa haifurahii na huyo mtu ako chini yake. Sasa kama unapinga aliye juu yako utafika huko aje?
Mtu hawezi.
Hawezi.
Mm-hmm.
Tunapaswa tutafute sadaka, tunakuja tu tumwambie baba tuwekelee mkono, angalau tukukaribia hapa tu, tusiachwe huko na huko nyuma.
Mm. Mm.
Kwa sababu tunapenda ile kazi ambayo anafanya.
Yes.
Unaona?
Mm.
So tunahitaji amani. Nayo amani ni lazima tuwe na upendo.
Yes.
Bila upendo amani haiwezi kupatikana. Yesu anasema hivyo.
And I also think tumefanya love ikosekane. You know when competition comes, eh?
Yes.
Ile nani yako juu, yani ile kutaka, tunasahau hii kazi iko na mwenyewe by the way.
Yeah.
Hatuwezi simama tuseme hii ni yetu, iko na mwenyewe na yeye ndiye anajua who is doing it and how they're doing it and how he's going to reward us.
Yeah.
So I think hii competition imekuja ikafanya watu wengi sasa wakasahau the main motive, wakaanza kufanya mambo zao waonekane ni kama wako mbele, but God is not there.
Yes. Yeah. Motive, yeah. Ni kweli. Very true. Ni kweli.
Yes.
Kabisa ni kweli.
Mm.
Yeah, mtu anafanya tu, anasema mi nafanya kivyangu.
Yes.
Nastaki mambo, mimi nastaki fulani, nastaki. So wakati ambao utafanya bila Mungu, sasa unajua utafaulu.
Mm. Yes.
Kwa sababu Mungu ndiye wekanga foundation.
Yes.
Yeah? Yeye ndiye founder wa everything.
Mm. Mm.
So upendo tunasema tunaomba upendo urudi katikati ya wandugu na wandanda, ili kanisa la Mungu la leo liweze kupona.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
We need peace. Hallelujah.
May the Lord.
Nikimalizia na hii my sister, manake muda wetu umeisha.
Mm. Ndio tuombe. Mm.
Tuombe.
Mm.
Nasema hivi, ni vizuri namba ya mwisho uepuke, yani uridhike. Kwa nini watu wanakosa amani? Hawaridhiki.
Mm.
Mtu anaishi maisha lakini anasema kama naweza kaa maisha. That is a good prayer.
Mm.
You are praying to live life like flan, but kama level yako sio hiyo, usiende kwa mkopa, ukope ndio upate simu kubwa kama ya Apostle Martin.
Mm. Mm. Mm.
Live your own life. Na hapo ndio I think kuna mahali Biblia inasema kwamba mind your own business.
Yes.
Tunakosa kuridhika. So wakati mtu ataishi maisha ambayo sio yake, hakuna siku utakuwa na amani.
Mm. Yes. Mm.
Kwa sababu utakuwa ukiona fulani leo amenunua kitu fulani na wewe unatamani ununue.
Mm.
Unajua sasa utaenda kujiingiza kwa mitego ya maloans na loans ambao hazirudishi.
Yes. Mm-hmm.
Yeah? Unakopa loan ndio uingie kwa nyumba mzuri.
Mm.
Unakopa loan ndio ununue kiti ya kukalia. Kwa sababu ulienda kwa so and so ukaona hiyo kiti.
Mm. Mm.
Please, it is good to live your own life.
Mm.
Ndio ukuwe na amani. Kuanzia leo sasa kila mmoja live your own life.
Yes.
Amen. Because tunaomba Mungu atubariki. Na hapo ndipo tunaelekea.
Mm.
Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, upate amani kwa jina la Yesu.
Mm.
Tukisoma mstari wa mwisho tukimalizia hapo tu sasa tulikuwa hapo tu John chapter 14.
Yes.
Hebu soma hapo sasa tuombe kwa jina la Yesu kwa sababu ya mtazamaji wetu na Bwana atapokea sifa.
Okay. John 14, eh?
John 14:27. Hapo tulikuwa tu.
Okay. John chapter 14 verses 27, and then the man of God is going to pray together with us.
Yes.
Nasema kwamba 27, amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
27. Amen.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenyu wala msiwe na uoga.
Thank you.
Mm.
Unaona hapo sasa, usifadhaike mioyoni mwenu wala usiwe na uoga.
Mm. Mm.
Nataka kuomba na mtu ambaye amefadhaika kwa muda mrefu, mtu ambaye amekosa amani, mtu ambaye hata saa hii anauliza nitafanya aje, mahali maisha imenifikisha, nataka pesa fulani nifanye kitu fulani, ninataka watoto wangu wasome, ninataka ndoa yangu isimame vizuri, biashara yangu haiendi vizuri.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Ni kufadhaika. Hayo yote ni kufadhaika.
Mm.
Lakini natumwa na Mungu, limetumwa na Mungu leo nikwambie kana kwamba usifadhaike moyoni mwako.
Mm.
Mungu ndiye njia na ndiye jawabu la maisha yako.
Yes.
Wewe ambaye umekosa amani kwa muda mrefu, leo Mungu akupatie amani katika jina la Yesu. Kuna njia ambayo Mungu atatumia tu. Kuna kamfereji Mungu atakafungua kwa maisha yako, utapata amani. Na hicho ambacho kimekusumbua kwa huo muda wote, leo hii Mungu anaenda kukuregeshea katika jina la Yesu.
Mm.
Na kama shetani alikamata anga yako ya amani, leo tunaingia kwa ulimwengu wa roho.
Mm.
Shetani aachilie anga yako ya amani upate amani.
Yes.
Magonjwa ambayo imekusumbua kwa muda mrefu hauna amani, hayo magonjwa ishe leo kwa jina la Yesu.
Watoto wako wasomi leo wanasoma. In Jesus name.
Amen.
Amen.
So tuko na dakika za maombi, wacha tuache uombe.
Yes. Yeah.
Wagonjwa ni tutaamini wanapona.
Yes.
Those who don't have peace are going to have peace. There are people who are not going to church, man of God.
Amen. True, true.
Ni vizuri turejeshe watu kanisani na Mungu atusaidie sana.
Ni kweli kabisa. Amen.
Na kuna wale pia wanataka kuokoka. So kuna dakika kama 6 hivi, at least pray together with our viewers.
Amen.
Kama ndio ile pale, tangaza, na najua kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana na mambo yatatendeka kwa utukufu wa Kristo.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Welcome.
Thank you so much. Bwana abariki sana kwa kuwa nasi katika muda huo ambao tumejifundisha jinsi ya kuishi kwa amani, na inaamini amani itawarudia sasa kwa jina la Yesu. Nataka niombe na mtu, na kabla niombe na mtu, unaweza kuwa uko hapo na hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Hapo ndio mwanzo wa amani unaanzia. Nataka kurudie maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuja unisamehe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti na uandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen mahali ulipo. Nitakuombea ninapoombea wale ambao ni wagonjwa kwa jina la Yesu. Nataka tuamini Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, na kushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu umetupatia kuwa katika madhabahu haya ya All Time TV ili kuleta neno lako. Ninakushukuru kwa sababu umenena watu wako Bwana Mungu wa majeshi ili waweze kupata amani. Yesu, ninanena amani kama ile umesema kana kwamba amana wapa, amana waachia, amana wapao sio kama vile ulimwengu peanao. Bwana Yesu, amani ambayo watu wako wanahitaji ni amani yako. Ninanena amani kwa mtu ambaye maisha yake haiendi vizuri. Ninanena amani, nanena uponyaji kwa mtu ambaye ni mgonjwa katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye anaumwa na mgongo, kuna mtu anaumwa na kichwa, miguu, mwili wake Bwana umejaa maumivu. Kuna mwingine amelazwa hospitalini, kuna mwingine amepona lakini hajui atapata pesa wapi. Na nena uponyaji katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya magonjwa, nakemea kila roho ya maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo natangaza amani, natangaza uponyaji. Wale ambao pia biashara zao, ndoa zao hazijasimama, na nena zikasimame kuanzia sasa. Pokeeni amani na ushindi mwingi kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu mkono wako sio mfupi, umewafikia kila mmoja, hata wale ambao Mungu sijataja, Yesu akawafikie kwa jina la Yesu. Bwana anena kwa sababu ya baba yetu wa nyumba hii, mtakatifu wa majeshi, Daktari Apostle Mungu wa majeshi Daniel, pamoja na mama yetu Reverend Lea, ninawaitishia neema yako Bwana kwa kazi wanaoifanya, na Bwana kuturuhusu ili tunene ukuu wako kupitia Jehova kipindi hiki. Bwana wabariki na ongezee mtumishi wako neema. Asante kwa sababu wote ambao Mungu ametufuatilia. Pokea sifa, pokea utukufu mfalme, maana umetenda. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Asante sana watazamaji wetu kwa kutufuatilia. Kama vile nilikuwa nimetangulia nikasema kana kwamba majina yangu ni Apostle Dr. Martin Muli na nimeokoka. Kanisa ni God's Kingdom Seekers. Tuko pale Molem, mahali panaitwa Maili Saba. Ukifika Maili Saba stage, it is only 100 meter. Ukiingia hapo ndani kuna gate ya blue utaiona hapo, na ukibarikiwa na neema ikitosha unaweza kuja tushiriki pamoja na Bwana Yesu atakubariki. Katika page zetu utanipata Mtume Martin Muli, pia God's Kingdom Seekers utanipata katika Facebook na pia kwa TikTok na kwa YouTube, na Mungu wa majeshi atakubariki. So God bless you. Bye bye. Have a blessed day in Jesus name. Shalom.
Amen, amen. Tunashukuru Bwana kwa mtumishi. God bless you so much, man of God. Na mahali tumefika, wacha tukubaliane hii amani Mungu atusaidie sana.
Amen.
Because as a nation we also need peace.
Yes, sure.
Mambo ikiendelea hivi kuchemka, hakuna mtu anasaidika.
Ni kweli kabisa.
Because hataki tufike mahali, you know, there's some things we take for granted. Man of God, now you can correct me if I'm wrong. If we tukifika mahali hatuwezi kuja kanisani kusema tutakuwa na shida.
Ni kweli.
Na kuna watu hata waendi kanisani kwa sababu taifa zao kimeumana, watu wapendi Mungu.
Yeah.
So let us not take the grace for granted.
True, true. Very true.
Na Mungu azidi kukubariki sana.
Amen.
So tumefika tamati. Wale ambao mna watch na mna follow, comments ni mingi sana, tuwezi isoma zote kwa sababu of time. But in the event that you want to follow the show, unaweza rudi pale kwa All Time TV uangalie. Mungu atakubariki, ama kwa YouTube page yangu Revival Sister Betty. But thank you so much for being together with us on this show. So lunch hour zetu zinaendelea kutoka saa 6 mpaka saa 8. Leo tuko na Impartation Thursday. Karibuni tena sana.
On Friday tuko na Holy Spirit kesha usiku, mchana kuna ibada kutoka saa 3. Hakikisha kwamba umekuja na Mungu atakubariki. Na pia kuna ibada ya wazee on Sunday, the men seminar kutoka saa 9. Tunajua kwamba Reverend Nicholas Litara atapata nafasi ya kuongelesha, so wazee wote hapa CFF Donholm kutoka saa 9 nataka niwaalike on behalf of our apostle. Kuna neno Bwana ametengeneza kwa sababu yenu, naamini ya kwamba mtabarikiwa. Otherwise, kesho tutakuwa na Generals Friday kutoka saa 2 mpaka saa 4 kwa sababu kuna ibada ingine itaendelea after that. Hakikisheni kwamba mmekuja mkasikia mtumishi wa Bwana akinena for one hour, and I believe that the Lord is going to bless you. Otherwise, tumefika tamati. Bwana awabariki sana. Apostle wetu amekuwa wa baraka. Naamini ya kwamba hii injili imekufikia. Usikubali kukaa maisha ya kuchanganyikiwa, maisha ya kufungwa, maisha ya kukosa amani. Kristo ndiye analeta amani despite everything. Tukubali tutembee nguvu za Bwana, tujawe na nguvu za Bwana, tusije tukadanganywa tukakosa hii mbingu. God bless you so much. See you next time. Shalom.
You are watching All Time TV. Let heaven fill your mind.